Nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote ambao wanawasaidia kwenye ofisi hii. Lakini pia kwa sababu hii ofisi ni ya Muungano, upande wa Muungano pia kwa maana ya upande wa Zanzibar, tunawashukuru kwa kuja kushiriki nasi na tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa yale ambayo mmeyatoa kwenye hotuba yenu. Lakini pia mmesikiliza taarifa ya kamati, yale ambayo wametoa ushauri basi myazingatie ili ofisi yenu iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia wako wajumbe wabunge ambao wamechangia mambo mbalimbali, wengine kutoka kwenye majimbo yao na wengine wamechangia kwa ujumla. Naamini na hayo nayo mtayachukua ili myafanyie kazi. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri kwenye utekelezaji wa ahadi ambazo mmezitoa kwenye hotuba yenu. Pamoja na lile jambo kubwa lililojitokeza ambalo upande wa serikali imesema mnaenda kulifanyia kazi, lakini iko haja ya kulifanyia kazi pia hii hoja tu yenyewe ya mabadiliko ya tabia nchi ni kitu gani? Sina hakika sana watu wote tunaelewa. Nilimuona mzee mmoja kule kwa Mheshimiwa Twaha Mpembenwe anabisha, na ukitazama umri wake na ukimwambia kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndio yamesababisha kile anachokipitia, yeye anabisha na anaeleza kwa sababu ya utu uzima wake, anasema haya mambo yalikuwepo tangu huko nyuma. Kwa hivyo sidhani kama kila jambo linapaswa lielekezwe kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Yako mambo ambayo ni kweli ni ya mabadiliko ya tabia nchi na wananchi waambiwe hivyo. Lakini yako mambo yale ambayo yamekuwepo kihistoria hayana uhusiano moja kwa moja wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tukihusisha kila kitu na tabia nchi, ndio maana wananchi wakati mwingine wanakuwa hawaelewi tunazungumza kutokea upande gani. Sasa wakati mwingine ni vizuri elimu ikatolewa kwa sura hiyo ili watu wote tuwe kwenye picha moja. Na kama kupanda miti kunasaidia, basi ni miti ya aina gani na tupande wapi? Hapa nimesikia Mheshimiwa Waziri umetenga bilioni 1 kwa ajili ya mito inayopanuka na unaanzia Kawe. Lakini mito inayopanuka iko mingi sana. Na bilioni 1 ni dhahiri haitoshelezi, lakini inaanzia mahali. Na kwa kasi inayokwenda kwa hii mito kupanuka, watu kwa kweli wengine sawa zile mito walikuwa wamezifuata na mito kupanuka imewafuata hao wananchi. Kwa hiyo mazingira hayo ni dhahiri serikali lazima iweke mipango. Tunarudi tena kwenye wizara maalum kabisa ya Profesa Kitila, lazima iweke mipango kwa kweli ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, lakini maji yanaelekezwa wapi yaende. Tukisema maji, ile Kiswahili ya maji hufuata mkondo wake, huko tunakokwenda kwa wenzetu, na wao wanapata mafuriko, wanapata changamoto, hilo ni jambo lingine, lakini wameyaelekeza maji yaelekee wapi. Yaani njia ya maji inajulikana ni hii hapa, hakuna kupinda kushoto wala kulia. Kwa hiyo hapa mbunge wa Kyela angekuwepo, na yeye ana changamoto kule jimboni kwake, na yeye angeeleza mto Songwe unavyohama na kuhamisha na wananchi kupeleka nchi hii na nchi ile. Lazima kuwe na mipango madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha hayo yote yanakaa sawa, na bila shaka kwa sababu pia tuna ile aliyokuwa anasema Mheshimiwa Nusrat Hanje, zile fursa zilizopo na sisi tuzitumie, kwa sababu nchi yetu inatunza mazingira kwa hali ya juu pengine ukilinganisha na nchi nyingine. 1/3 ya nchi hii imehifadhiwa. Kwa hivyo sisi lazima na sisi tutumie hiyo kuziita zile fursa kwetu, kwa sababu tunaisaidia dunia kuhakikisha mazingira yako vizuri. Na kama tunafanya hivyo, basi hatuna budi kutumia fursa hizo ili zitusaidie wananchi wetu wasiathirike na yale ambayo wamefanya uharibifu watu wengine maeneo mengine. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.